Nimeshanitambulisha, ukiona umesahau pale nje kuna bango, kaangalie picha na jina langu liko pale. Amen. Lakini kama unaona kusoma hujui, fungulia hii redio utasikia matangazo. Daniel Mgogo atakuja hapa. Wengine wakati tunakuja, nakuja huko njiani, wakati na nafika sasa, amekuja mzee wa YouTube. Wengine wanasema amekuja mzee wa Facebook. Wengine mzee wa TikTok. Kwa kila mmoja amenipa jina naloona yeye, lakini mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo, rafiki yenu. Amen. Familia yangu ni wazima na mama pia amewasalimia mke wangu. Yeye atakuja Jumapili kwa sababu Jumatatu tuna safari ya kwenda Zambia, Lusaka. Kwa Jumapili atashiriki kipindi hicho cha mwisho, lakini Jumatatu yake tutaondoka kwenda wapi? Lusaka, Zambia. Tuwafuate watizeji walioko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nao waendelee kula nyundo live kuliko hizo mitandaoni. Unajua mtandaoni wakati mwingine wanaposti viklipu vifupi, zile zinaitwa punch, yani ngumi ya uso, kana kutandika dakika mbili kamekwenda. Lakini hapa uzuri wa hapa unasikiliza ukiwa umetulia, alafu unapewa lisali zima, badala ya dakika mbili tatu unapata full package. Amen. Uko tayari sasa tuanze? Punga mikono namna hii, uko tayari? Amen. Nafikiri na wenzetu walio kwenye mtandao watakuwa wanatufuatilia na walioko redioni wanaendelea kutufuatilia. Kwa msichoke, kwa neema ya Mungu mpaka Jumapili mtakuwa mnakutana na semina ambayo tutaendelea nayo. Leo kwa kuwa ni utangulizi, nisome kitabu cha Yeremia. Namshukuru mtumishi wa Mungu amesoma habari za maombolezo na amehubiri mpaka nikawa namuombea aendelee, lakini sema tu maombi yangu hayakujibiwa. Yaani mimi nitamani aendelee. Si nyie wenyewe mliona alivyokuwa ameshika network vizuri. Yaani ujumbe ulikuwa fire kabisa. Yaani mpaka unamuombea aendelee aendelee. Lakini sasa anyway ndio kaishia pale. Sijui hairuhusi kufungua mara mbili na kesho angeendelea. Tusome kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa kwanza. Yeremia mlango ule wa kwanza. Nabii Yeremia mlango wa kwanza, mstari ule wa 4, wa 5 na wa 6. Labda tufike ule wa 7. Kama hautachoka basi twende wa 8. Utakuwa umechoka? Basi tufike wa 8. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa ngapi? Wa 8. Hii ituweke kwenye utangulizi wa somo letu. Nitakupa kichwa chake. Lakini mara nyingi kama mnavyojua, mimi natamani nikifundisha alafu wewe ndio utengeneze kichwa cha somo ulilojifunza. Kwa sababu mimi naweza kukupa kichwa ukaona haviendani. Ukasema mbona mafundisho na kichwa havifanani? Lakini ukitengeneza kichwa chako kitakusaidia. Amen. Maana niliwahi kufundisha sehemu moja nikaweka kichwa kikawa kigumu. Nilikuwa na kichwa kinasema msukule part 2. Sasa wewe ukisikia kichwa cha namna hii kweli, mpaka mchungaji mwenyeji akaniambia, rafiki, huwezi kupata kichwa kingine ambacho kimekaa kitheolojia kidogo? Nikasema hicho hicho msukule part 2. Na nilipofundisha pastor akasema yes, kweli tuna misukule part 2. Akasema hicho kichwa ni chenyewe, endelea. Mnakumbuka kipindi fulani nilifundisha, sijui ni hapa Tunduma, tulikuwa na kichwa kinasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Unakumbuka eh? Mabanzi yanayogeuka kuwa nini? Kwa furniture. Watu wakashituka, kina sheria wakasema sasa Mchungaji mzima amesoma uchungaji, ameshindwa kutafuta kisa mapanzi, lakini tulipofundisha mkaelewa kwamba ni kweli wengine tulikuwa mapanzi yaliyokataliwa, kwa sababu panzi ni rejected wood, yani ubao uliokataliwa ambao haufai. Hata yule mpasuaji hahesabu kwamba panzi ni sehemu ya mbao. Wapasuaji wanawaachia wale mafundi wauze, na mtu anaponunua mapanzi, asilimia kubwa tunajua ya kujengea banda la nguruwe, banda la ng'ombe, banda la nini, lakini kwamba tatengenezea kitu, mapanzi yamekataliwa. Lakini tulisema hilo hilo panzi likifika kwa seremala analibadilisha, linapanda thamani, linageuka, linakuwa la maana. Ndio maana niliwaambia kipindi kile, wewe jitoe ufahamu siku moja, jizime data, alafu uende kwenye sofa zako, chukua wembe, chana, uone kule ndani walichotengenezea. Na utakuja kujiuliza, hii sofa nilinunua milioni 1, kumbe imetengenezwa kwa mapanzi. Lakini mapanzi alipofika kwa seremala akayakatakata, akachonga chonga, akatengeneza sofa, ukanunua milioni 1. Meza ya mbao 200,000, mapanzi milioni 1. Kwa nini? Yalipofika kwa seremala yakapanda thamani. Kwa hiyo na sisi tukasema, wale mnaokumbuka, tukasema Yesu ni seremala. Yesu ni seremala. Maana wakasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. Walifikiri wanamtukana, kumbe wanamsifia. Wale mnaokumbuka niliwaambia hakuna fundi duniani mwenye heshima kama seremala. Hebu wote tuseme seremala. Seremala ndio fundi pekee ambaye anamuhusu kila mtu. Kila mtu seremala anamuhusu. Hata leo wakati unakuja kwenye mkutano umefunga mlango wa nani? Wa seremala. Uliangukia kwenye kitanda cha nani? Cha seremala. Ulikaa kwenye kiti cha nani? Cha seremala. Wale wengine mnauza huko kwenye vibanda, alivyotengeneza nani? Seremala. Yaani seremala hakuepeki. Kuna mafundi wengine unaweza ukawakataa, ukasema mimi huyu hanihusu, lakini sio seremala. Unamkataa eti utachimba shimo. Ukijenga nyumba, seremala atakuwezekea, seremala atatengeza milango, atatengeza madirisha, vitanda. Seremala hakuepeki. Ukiwa tajiri anakuchongea sofa, ukiwa hali ya kawaida office chair na vitu vya mkunjo, ukiwa choka mbaya vigoda. Lakini wote mtakalia kazi ya seremala. Na ukiona umezira kabisa, umesema kazi ya seremala siitaki, subiri utakapokufa. Utawekwa kwenye nini? Jeneza iliyochonga nani? Ndiye fundi atakaye kusindikiza mpaka kaburini. Piga makofi kwa maseremala. Na tunashukuru maseremala hawana migomo, wangekoma dunia ingesimama. Na maseremala hawana chama. Uliwahi kukiona chama cha maseremala? Hawana. Mungu anajua. Wakijiorganize wakawa na chama, kuna siku wangekoma, nyumba zingekoma kupauliwa, viti, sofa vingekataa. Asante maseremala, muendelee kutokuwa na chama. Maana ni watu muhimu sana maseremala. Kwa hiyo tulisema maseremala wanabadilisha kitu ambacho kilidharaulika mpaka kinapanda thamani. Kwa hiyo tukasema na Yesu ametubadilisha. Na sisi wengine tulikuwa kama mapanzi yaliyokataliwa. Tulikuwa mapanzi. Wewe angalia jirani yako hata sura kabla ya kuokoka unamuonaje? Alikuwa panzi hilo kweli? Yaani wengine walikuwa kina cha pombe walioshindikana. Wengine walikuwa wembe mkali, malaya, madanga. Lakini Yesu amewabadilisha leo, anasema hey, Yesu, Yesu ni Bwana. Amewabadilisha, hawakuwa hivyo. Unamwona wewe rafiki yako ukiangalia kasura kama vile malaika aliyesahauliwa. Wewe kabla ya kuokolewa alikuwa anatisha katili, lakini Yesu amemchonga, leo amekuwa furniture katika nyumba ya Bwana. Si mnakumbuka ushuhuda wangu niliwaambia, hata wakati naokoka, ile siku ambayo tuliokoka, tulipanga kuwachapa viboko wahubiri. Kwa Ukiona na ubiri hivi kwa ukali, msifikiri nimezaliwa hivi hivi, nimekulia kichungaji chungaji. Nilikuwa panzi lililokataliwa, lakini likakutana na seremala. Leo liko hapa madhabahuni linakufundisha, limechongwa, limekuwa furniture katika nyumba ya Bwana. Yesu anabadilisha watu. Amen. Anatubadilisha, ametuweka sawa. Kwa hiyo hata watu wanapotuona wasifikirie tulikuwa hivi. Ndio maana nawaambiaga siku zote, usimkatie tamaa mtu kwamba huyu ameshindikana, huyu hawezi kubadilika. Hapana, Mungu anawataka hao walioshindikana, akikutana nao anawachange, wanakuwa viumbe vipya. Ndio hawa mnaowaona akina cha pombe, hao mnaowaona maraya, mnaona huko barabarani wanalembwa macho kama wanakufa kesho, hao mnaowaona wameshindikana, hao ndio waimbaji watarajiwa wa miaka ijayo, hao ndio wana maombi wa miaka ijayo, hao ndio wapendwa na watumishi wa miaka ijayo. Nilihubiri siku moja kilabuni, aliokoka mlevi chakali, mpaka namuongoza sala ya toba, namwambia sema asante Yesu, na yeye anasema sema asante Yesu. Namwambia sema Yesu ananipenda, sema Yesu ananipenda. Wenzake uko wanasema huyo hamna kitu, hamna kitu hapo. Nikasema kuna kitu, mbona nyie ambao mna kitu hamjaja mbele? Kwa hiyo huyu ndio kuna kitu hapa. Nikamuombea, tukamalizana. Ilikuwa Jumamosi, kesho akaja kanisani. Akasema mchungaji, watu walifikiri mimi nililewa, mimi nimeamua kweli. Akaja kanisani, tukaendelea naye. Unajua kilichokuja kutokea baada ya miaka, akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Huyu ambaye walimkatia tamaa. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kama kuna vitu unaviona kwangu bado, seremala yuko kazini. Mwambie atanichonga, usinikatie tamaa. Maana kuna watu wengine hata hapo mliposimama anasema mkutano wa Mgogo ni wa ajabu. Na huyu amekuja. Huyo atakutana na seremala, Yesu atamchonga ndani ya wiki hii na atakaa sawa. Hakuna aliyezaliwa mtakatifu, wote tulizaliwa tumekataliwa, wote tulizaliwa tulikuwa na maisha mabaya, wote tulizaliwa watu hawakutudhania, lakini leo tuko hapa, tuko sawa. Hatukuanza hivyo. Ndio maana niliwaambia na watu wengine, unaweza ukaona kama nachelewa kubadilika. Ndio, hata mapanzi yanatofautiana. Wenye Kiusa wanasema mengine mapanzi gali ni miputo, yaani kuichonga ni gumu kweli, lina kovu. Lakini kuna mapanzi mengine hata panga tu linachonga, mengine shoka. Kwa usione watu wengine wanachelewa kubadilika haraka, wanasubiri mishoka. Tuje akina Mgogo na mafundisho yetu mashoka ya mchonge chonge ya mkatekate. Amen. Sasa nimesoma hii mistari ambayo nataka kwa dakika chache hizi niweze kuweka utangulizi. Haya ni maneno ya nabii mwenyewe Yeremia, anatoa ushuhuda. Anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu anamwambia nalikujua. Na kabla hata hujazaliwa, mimi tayari nilikuwa nimekutenga uwe nabii wa mataifa. Yaani kabla hujatokea duniani nalikutakasa. Yaani kabla watu hawajakujua tayari nilishaweka na kazi utakayoifanya. Unajua hapa lugha hii ni ngumu kidogo kuielewa ukisoma kwa haraka haraka. Maana maandiko yanatuambia Yeremia Mungu alimjua hata kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake. Sasa swali, kama Mungu alimjua wakati alikuwa bado hajazaliwa, wakati bado alikuwa hajatungwa mimba, alimjua kutoka wapi? Amen. Mwai kutafakari kaswali yaka, kama Mungu alimjua kabla hajatokea, alimjua kutoka wapi? Unajua, kwa maneno haya yanatuonyesha mwanadamu ana hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza, Tengenezwa katika ulimwengu wa roho ambako ndiko Mungu alikomjua Yeremia. Hatua ya pili tunakuja kutokea katika ulimwengu wa mwili. Nitaenda polepole na hili somo ili uweze kuelewa. Amen. Si tupo kwenye semina? Si na wewe umekuja na kichwa chako? Si kimekuja kina akili timamu? Si kina uwezo wa kuelewa mambo kikifundishwa? Kwa hiyo na mimi nitakifundisha polepole na kitaelewa. Na niliwaambia kipindi kile tunafundisha haya polepole ili na wewe uweze kwenda kuwafundisha na wengine. Amen. Wangapi wana akili timamu? Una uhakika? Ziko sawa? Muulize jirani yako, ndivyo unavyoniona na wewe. Maana unaweza ukapunga mkono alafu jirani yako anasema ai, yani hajielewi kabisa. Sasa Yeremia anasema kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimjua. Maana yake kwa lugha rahisi, Yeremia alikuweko kabla ya kuweko. Muulize jirani yako kaswali ka uchokozi, muulize una miaka mingapi? Amesemaje? Hiyo miaka nayotaja muulize ni ipi? Ile ambayo Mungu alikujua kabla ya hii au nataja hii? Maana yake huyu unayemuona hapo ni wa zamani. Mwambie tena, wewe ni kabibi, ni kababu ka zamani, kwa sababu alikuweko kabla ya kuweko. Sisi tumemuona huyu, lakini katika ulimwengu wa roho alifanyaje? Alikuweko mahali fulani, na kule mahali Mungu alimjua, alafu kule mahali Mungu alimtakasa, alafu kule mahali Mungu alimuweka, aliweka na wito ndani yake kabla hajatokea kwenye mwili tunayemuona. Kwa hiyo huyo unayemuona ni wa pili. Alikuweko wa kwanza ambaye alitakaswa, alikuwa sawa, hakuwa na matatizo. Sasa swali ambalo tunajiuliza, ambalo wiki hii tutalitafakari, wewe tunayekuona leo unafanana na aliyekuweko au wewe ni kiumbe kingine? Amen. Yaani wewe tunayekuona hapa, swali ambalo tunajiuliza, wewe ndiye yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho au wewe tunayekuona ni kiumbe kingine kimechakatuliwa? Utusaidie kujibu, na usijibu kwa haraka haraka. Jibu ukiwa umejitafakari kwamba hivi haya maisha ninayoishi ndiyo yale ambayo Mungu aliyatengeneza katika ulimwengu wa roho. Yani yule, yani unajitaja wewe, si unajifahamu jina lako? Unaitwa nani? Jina lako unalijua? Unaitwa nani? Sasa huwa unajitaja, yani kwamba mimi fulani ndio yule aliyekuweko ambao katika ulimwengu wa roho ambako Mungu anasema nalimjua, au mimi ni mwingine mpaka Mungu ananishangaa. Kwa sababu ukisoma Yeremia hiyo hiyo, jamani, tupo kwenye semina, si ndio? Nikitekewa nitakuwa na ubiri kidogo. Hebu nenda Yeremia hiyo hiyo mlango wa pili. Mlango wa ngapi? Wa pili. Soma ule mstari wa 21. Yeremia hiyo hiyo, Mungu anamwambia alimjua katika ulimwengu wa roho, alimtakasa, akampa na vipawa, akampa na wito wa kutumika kuwa nabii wa mataifa. Hebu soma ule mstari wa 21, anasema hivi kwenye ule mlango wa pili, anasema nami nalikuwa nimekupanda. Nani huyo aliyekuwa amempanda? Mungu, si ndio? Mzabibu. Basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni. Wangapi wamekuja na Biblia? Wangapi wanasema mimi namwamini mhubiri, anachokisoma ni cha kweli, Nikileta Biblia ni kama nina mashaka naye, lakini mimi namwamini mhubiri tu. Wale ambao wanasema unachosema baba ni cha kweli, sasa tuletage Biblia ya nini? Kwani tuna mashaka na wewe? Wangapi hawajaleta Biblia? Wametokea sokoni, kazini, wakapita huko. Sasa muulize jirani yako, Biblia hujaleta, kunyosha mkono hunyoshi. Ndio wale. Amen. Sasa anasema nalikupanda. Aliyepanda, anayesema hapa ni nani? Si ni Mungu? Kwamba nalikupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa. Anasema umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu, yani usiofaa machoni pangu? Umegeukaje? Kwa nini anauliza umegeukaje? Mwanzoni pale anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalifanyaje? Nalikujua. Nalifanyaje? Nalikutakasa. Kwa lugha nyingine, kabla wewe hujatokea katika mwili, ulikuwepo katika ulimwengu wa roho, na ukiwa umetakaswa, ukiwa safi, ukiwa huna shida kabisa. Lakini nini kimetokea hapa katikati mpaka anauliza nalikupanda mzabibu mwema, umegeukaje basi kuwa mzabibu usiofaa machoni pangu? Unaona, nimeanza na wewe mbali ili tukifika kwenye somo uweze kunielewa, uweze kuelewa kitu ambacho nitakifundisha katikati ya wiki hii. Unajua tunachotaka kushughulika nacho wiki hii, na nitasema na wewe polepole unielewe. Wiki hii kuna kitu ambacho tutashughulika nacho, nacho ni hiki. Unajua wakati mchana tulipokuwa na sheria mahali fulani, sheria alikuwa anavuka barabara. Na kwa sababu hakuniambia usiseme kokote, basi nasema. Siku nyingine ukifanya katukio useme haka katukio mhubiri, usije ukakatolea mfano. Sasa kwa kuwa hujaniambia, basi natolea mfano sasa. Akawa anavuka, mimi nilikuwa ng'ambo nyingine. Yeye ametoka hapa kanisani ananifuata ng'ambo nyingine. Sasa kawa amechelewa, yani anaangalia huko anakuta bajaji, anarudi anakuja, anarudi. Sasa alipovuka nikamtania. Nikasema, mbona ni kama unaogopa kufa? Akasema eh. Nikasema, wewe si unasema unatamani kwenda mbinguni? Akasema, ah, we sio leo. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo hutaki kuondoka? Akasema, hey, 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 we. Hata ile pambio ya natamani kwenda mbinguni naimba kwa machale. Sasa kama huyu ndio mwenyekiti wetu hataki kwenda haraka mbinguni, muulize jirani yako, wewe unatamani kwenda, tukuombee uondoke usiku? Anasemaje? Wangapi mnataka tuombee muondoke usiku? Kwa ina maana sheria umewalandisha wote hawa, hawana haraka ya kwenda. Yaani hamna haraka kwenda mbinguni. Sinye ndio mnaosema natamani kwenda mbinguni. Kumbe mnatuimbia tu, imani sio na matendo. Niko namuuliza mtu mmoja, imani sio na matendo. Nikamwambia, unajua siku moja utakufa? Akasema eh. Unajua kabisa? Eh, naamini. Nikasema imani yako ina matendo haina matendo? Akasema ah, ina matendo. Nikasema kwa hiyo umechonga jeneza? Akasema ah, jeneza. Nikasema umechimba mapema kaburi? Eh, we naanzaje? Sasa nikamuuliza, wewe unaamini siku moja utafanyaje? Utakufa. Kwa nini hujiandalii kifo chako? Unaamini kweli utakufa? Akasema kabisa mchungaji, naamini. Lakini sasa kwa nini imani yako haina matendo? Hujachonga jeneza, hujachimba kaburi. Kwa nini unatusumbua? Kwa nini unataka uje utuchangishe kwenye jeneza lako? Na leo una hela, unaweza ukajinunulia kamuninga, ukakaweka huko, ukaona kafutafuta kila weekend.
Ukachonga kakaburi, ukaweka marumaru, ukaweka mfukoni na ni mfuniko. Mchana unapumzika hapo na kiti, unasema nini? Unasema napumzika nyumbani kwangu ambapo nitalala. Wangapi wanaamini siku moja watakufa? Unaamini kabisa? Na imani yako ina matendo. Kuna jamaa mmoja kule Moshi amejichongea jeneza, amechimba kaburi, kalijengelea vizuri, watu wamefanya sasa ni mahali pa utalii kwenda kote. Ameweka nini? Watu wanatoka mbali kwenda kuangalia kaburi lake na nini. Wanasema wewe unajichulia. Akasema hapana, nyie mnaokiogopa ndio kitawachukua. Mimi sikiogopi, na ndio maana naishi tu, kwa sababu kifo na chenyewe kinajua mimi sikiogopi. Amen. Kwa kumbe sisi wote hapa tunaamini, lakini imani sio na matendo, si ndio? Haleluya. Sasa nilichokuwa najifunza kutoka kwa sheria ni kwamba anatamani kuendelea kuishi hapa duniani. Na kama natamani kuishi hapa duniani, maana yake lugha nyingine rahisi, anatamani kuishi na sisi. Amen. Kama natamani sheria kuishi na sisi, na sisi tunamwambia sheria, ili tufaidi kuwepo kwako lazima arudi, na Mungu amemsaidia amerudi, awe yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, ili aishi maisha matakatifu, sisi tufaidi na uwepo wake. Amen. Nataka muelewe jambo hili tunapofundisha mafundisho haya ndani ya wiki hii. Nataka ujue tunachopambana nacho, tutakachokuwa tunashughulika nacho ni maisha yako ya chenji. Yakisha chenji yakawa matakatifu, hapo utatusaidia sisi namna ya kuishi na wewe. Amen. Nafikiri mmenielewa. Ngoja niwape mfano. Niliwahi kuzungumza siku moja nikasema hivi, Biblia inaposema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, mbinguni wanasherekea, sikatai, sawa. Lakini swali ambalo najiuliza, hivi mbinguni wanashangilia sana kwa sababu zipi? Wasema ameokoka, sawa, lakini alikuwa anawatesa na nini? Kwa sababu huyu mtu hajawahi kuishi mbinguni. Tuliokuwa tunateseka naye ni sisi. Hivi nani wa kushangilia sana, mbinguni au sisi? Yaani unajua watu mpaka leo bado hawajanipata ninachokimaanisha. Natoa mfano wa mama nani ashangilie? Yaani ameokoka mdada aliyekuwa anasumbua mume wako. Yaani biashara ya mume wako imefilisika kwa ajili yake. Mshahara wa mume wako alikuwa anakula yeye. Yaani kila kelele yeye. Yaani mume wako mpaka alikusahau kwamba alikuoa. Yaani anaishi na wewe mle ndani kama limudoli fulani hivi. Unajua ukikaa na limudoli, yani huwazi kulinunulia mafuta, huwazi kulinunulia nguo, huwazi kulipeleka shopping, huwazi kulipeleka out, huwazi, kwa sababu ni limudoli, lipo tu kwenye kabati, lipo tu kwenye meza, lenyewe likae hapo na macho yake. Uliwahi kuona mtu anauliza mudoli umekula nini? Uliwahi kuona mtu anauliza lile limudoli lake anasema limeoga? Uliwahi kuona mtu anauliza limudoli, nguo ya sikukuu mudoli utavaa nini? Mudoli uko tu pale kushangaa. Uliwahi kuona mwanaume ambaye yani anaishi na wewe kama limudoli fulani hivi? Hawazi unavaa nini, hawazi una nini, hawazi unapaka nini, lakini yuko tu pale anasema mke wangu. Sawa, hata wale wale na midoli wanasema mdoli wangu, lakini hana gharama anazougharamia. Hapa ndo nakosanaga na wanaume, wanasema mchungaji, unajua unapiga unachoma kambi, yani unatuchongelea wanaume wenzako bwana, usihubiri hivyo. Lakini tu na mimi sisemi sana Kwa sababu na mimi pia ni mwanaume, na mimi naogopa mke wangu asije akawa mdoli. Hili swali ambalo nauliza hapa, uliwahi kuona mtu anahangaika na mdoli? Umewahi? Mdoli ukiununua umemaliza gharama, unauweka hapo. Watu wao wanasema una mdoli mzuri, una mdoli mkubwa, mdoli. Lakini gharama ni kuchukua. Umewahi kuona wanaume ambao wanaishi na mke kama mdoli? Yaani alipotoa ng'ombe, akatoa sijui kwamba, akatoa sijui mkaja, akatoa sijui nini, amemaliza. Mke ni mdoli fulani liko hapa, liwe linapika, liwe linafua, liwe linazaa. Lakini kuhangaika naye, hahangaiki kabisa. Lakini sio kwamba pesa zake hazitoki. Pesa zake zinatoka, zinaenda kwa haka kamudada. Ndio kamechukua nafasi yako. Wewe umebaki. Yeye ndo anavaa nguo nzuri, havai juhudi kuinama. Yaani zile za kusikiliza vipaza sauti. 200, 200, 500, yeah. Yaani yeye havai hizo za vipaza sauti, anavaa za kushusha na kijiti. Pa. Wanasema pima hii. Hii ya upande huu. Pa. Havai viatu vya kulinganisha kwenye vichanja kwamba nimekikuta kimoja, sijui kingine kiko wapi. Anasema, oh mama, tutakusaidia kutafuta. Anasema hiki vimetofautiana kidogo kidogo. Ah, sio mwenzake. Ngoja tukutafutie mwenzake. Yaani anavaa viatu vya kutafuta mwenzake. Lakini yule mwingine anavaa viatu vya kwenye mabox, wanafungua. Anasema namba ngapi? Namba 8. Namba ngapi? Namba ngapi? Wanaangalia mabox. Lakini vya kwenye vichanja hawaangalii namba. Pima mguu, pima. Ukizama cha kwako. Sasa huyu anayekula mali ya kwako mama, anayevaa nguo za maana kuliko wewe, anayetumia smartphone, wewe unatumia kiswaswando. Vile visimu vinalia kama fuso inarudi nyuma, ndio unayotumia. Huyu anatumia smartphone ya kupiratura, wewe hiyo unaiangalia kwa majirani. Huyu amechukua mali zako, haki zako zimechukuliwa. Alafu huyo dada anaokoka, anasema Yesu ni Bwana. Anamwambia mme wako, kuanzia leo rudi kwa mke wako. Mimi nilikuwa jambazi, mimi nilikuwa mwizi, rudi kwa mke wako ndio ukamtunze. Sasa swali, nani afurahi, malaika au wewe mama uliyerudishiwa? Eh? Nani anapaswa kufurahi? Malaika. Sasa basema mbinguni wanafurahi, nani aliyepaswa kufurahi zaidi? Yaani baba, unasikia yule mwanaume yule mwenye ndevu za o, yule mwanaume mwenye kufuka kama mzuzu kama mbuzi, yule mwanaume anayechonga kichwa kama afande aliyetoroka jeshi, yule mwanaume alikuwa anashughulika na kitenge chako. Kitenge chako kilikuwa hakikuheshimu kabisa kwa sababu yake. Ukisema maji ya kuoga, hey, najua rote hii, kaoge hayo hayo. We, maji ya baridi, baridi wapi? Baridi wapi? Ulinitoki. Wale ambao sio Wanyakyusa, mtanisamee, mtawauliza hao Waswahili walioko hapa kwamba itoki fyofiki. Yaani ni yule mtu ambaye kugusa vitu vya baridi ni kazi, anasikia baridi. Yaani hata jua liwake namna gani, yeye amevaa misweta na mikoti, anatafuta joto. Yaani mpaka unajiuliza ana joto la juisi. Yaani hata jua liwake vipi, yeye anasikia baridi. Kwa hiyo Wanyakyusa kuta ni itoki. Yaani joto kwake liko mbali. Kwa nakwambia ulini itoki, koge ya kakako. Lakini kiburi kinatokana, kuna kama mwanaume kamekamata ufahamu wake. Yaani wewe anakuona tu kama liko ni sanamu fulani naishi nalo nyumbani. Hawazi utaogaje, hawazi utakulaje, hawazi nguo zako zinafuliwaje, hawazi. Yupo tu pale nyumbani. Saa nyingine unarudi nyumbani unakuta sufuria Chafuka mayai. Unauliza mlipika mayai? Watoto. Watoto. Lakini wamama watoto wanasema ila mama kuna nani alipika, aliweka kwenye hotpot. Aliondoka nayo, tuliondoka nayo. Kuna mgonjwa, nilipelekea mgonjwa. Kumbe kuna hako kama naume kanaletewa mayai, kanaletewa nyama, kanatunzwa. Wewe unasukuma na sukuma wiki hapo, unakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu. Lakini tu nyama nyama anapelekewa yeye. Si matunzo mazuri anapelekewa yeye. Yaani yeye akimuita na itika be, wewe ukimuita kutifiki. Mama nani jowaga ngupeleka. Wakati yule mwingine be, hata kimsalimia yaani heshima kwa kwenda mbele, yaani anaongea naye kwa adabu. Lakini wewe anakunyanyasa kwa sababu kuna mtu ameiba moyo wake, anautumia anavyotaka. Alafu unasikia huyo huyo kijana aliyekuwa anasumbua mume wako ameokoka, Yesu ni Bwana, amembadilisha. Hivi wakushangilia nani? Mbinguni au wewe? Kwa sababu aliyekuwa anateseka ni nani? Ni wewe ndio kunateseka. Kwa ndio maana mafundisho nitakayofundisha wiki hii nataka tushughulike na wewe, kwa sababu huna hamu na umeshasema hapa, huna haraka ya kwenda mbinguni, unataka tuishi pamoja na wewe. Kwa hiyo tunataka haya mafundisho ya kutengeneze ukae sawa, ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe, kwa sababu kama hujatengenezwa watakaoteseka ni sisi, kwa sababu hatujui Yesu atarudi lini. Yawezekana tutaishi na wewe mpaka tuzeke. Hasa kama una tabia mbovu, watakaoteseka na wewe ni nani? Amen. Naomba muelewe kwamba tunapofundisha haya, usiseme tu mchungaji anafundisha ili tuwe watakatifu tufike mbinguni. Mbinguni sawa, utaenda, si ni nyumbani kwenu? Wangapi nyumbani kwao ni mbinguni? Ni kwenu, ingawa huna haraka ya kufanyaje, ya kwenda kwenu. Amen. Mbinguni utaenda, lakini kabla ya kwenda una maisha ya kuishi na sisi. Na kama una maisha ya kuishi na sisi alafu kawa na tabia mbovu, watakaoteseka na hizo tabia sio Mungu, ni sisi. Amen. Kwa sababu kwanza Mungu ameshajisemea, amejisemea wazi, walio na maisha mabaya jehanamu. Sasa sisi hatuna jehanamu ya kukupeleka. Ukitusumbua hatuna jehanamu. Ndio maana mwaka juzi ile niliwaambia, wakati mwingine serikali nafuu ina uwezo wa kukukunja. Ukileta fujo wameandaa vituo vya polisi. Ukileta fujo wana polisi, wana virungu, wana pingu. Ukileta fujo wana magereza. Ukileta fujo wana mabomu ya washawasha. Ukileta fujo wana bunduki. Ukileta fujo wana namna yoyote ya kukukunja ukae sawa. Lakini sisi ukituletea fujo hatuna kituo cha polisi, hatuna magari ya washawasha, hatuna virungu, hatuna magereza, hatuna mahali pa kukupeleka, alafu tunaishi na wewe mpaka kifo. Uoni kama tutateseka sana na wewe? Uoni kama tutapata tabu? Kwa sababu usipochenji maisha yako na kuwa yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, ukaishi maisha mabaya mabaya yenye tabia mbaya mbaya, wanaoteseka sio Mungu, ni sisi. Mateso ya Mungu ni anaumia anavyoona unavitesa viumbe vyake, lakini yeye ameandaa adhabu tayari. Wasioishi maisha matakatifu jehanamu. Sasa sisi hatuna jehanamu kabla ya hiyo jehanamu. Kwa hiyo unapotutesa tukupeleke wapi? Unavyotusumbua tukupeleke wapi? Maana tunaishi na wewe kwenye familia, tunakaa na wewe hapo nyumbani, alafu unatutesa na kutunyanyasa mpaka tunateseka kuishi na wewe. Sisi ndio tunaopata tabu. Kwa hiyo tunapoleta semina hizi, ondoa wazo hilo lilo nalo Mchungaji anataka tufundishe tuwe na maisha matakatifu, tuingie mbinguni. Mbinguni utaenda ni kwa baba yako. Lakini tunachokitaka pia utupunguzie mzigo. Wanasema kuvunja kwa pakacha ni nafuu yani. Wangapi tulisoma Kiswahili? Au tulisoma tukakiacha huko huko shule? Maana kwenda shule ni kitu kingine, kurudi na shule ndio kazi. Wengi tulienda shule tukaiacha shule shuleni, tukarudi hivi hivi. Kuvunja kwa pakacha nafuu ya nani? Ya mchukuzi. Kwa nini nafuu ya mchukuzi? Maana kadiri uzito unavyopungua ndivyo mbebaji anapopata nini? Nafuu. Maana yake ni kwamba kadiri tabia zako mbovu zinapoondoka, wanaopata nafuu ni sisi ambao tunaishi na wewe, kwa sababu hatuwezi kufanya chochote bila wewe. Tunaishi na wewe, tunafanya biashara na wewe, tunasali na wewe, tunaimba na wewe, tunafanya hiki na wewe. Yaani wewe ndio mtu ambaye tunataka kufanya vitu mbalimbali. Ndio maana tumeweka semina hapa, tumeweka nana sina wewe. Yaani tumeandaa semina hapa kwa sababu yako. Bila wewe kuwepo, Mgogo hawezi kusimama kahubiria spika na miti. Amen. Yaani ukiona natoa jasho, anayenitoa ni wewe. Amen. Niko nawaambia wenzenu huko juzi, nilikuwa na mkutano wiki ile iliyopita. Nikasema sisi wahubiri wanaotutesa ni nyie. Mnasema kwa nini? Ili mnafikiri na joto hili kulikuwa na haja ya kuvaa misuti hii? Kilichofanya nateseka na misuti si macho yako. Mimi ningehubiria vipofu, mungenipunguzia matatizo. Ningejivalia kibukuta changu hapa na kitisheti hapa, niwe napunga hewa, alafu nakufundisha, bado umefumba macho nasema amen. Sema. Sasa macho yako yamenilazimisha suti, macho yako yamenilazimisha shati, nimenyosha, nimehangaika kiatu, piga kiu, piga nini, yani macho yako ndio yameniingiza gharama. Amen. Yaani nawaza natokeaje mbele yao. Ni wewe. Nimeandaa mafundisho haya ya siku 8. Nimeteseka. Wakati mwingine niko naamka usiku kuandika, lakini wanaonitesa ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa muhimu kwetu. Wewe ni mtu wa muhimu. Sasa ukitusumbua, watakaoteseka ni sisi. Kwa hiyo tunapokufundisha, tunapohubiri, usiwaze tu kwamba wanataka niwe mtakatifu nikamuone Yesu. Yesu utamuona, na sisi je? Amen. Fikiria uwe mwizi, utamwibia Mungu? Kwanza yeye ameshaweka ofisi pasipoonekana. Ukitaka kwenda ni kwa imani. Sasa imani yenyewe unayo, hata kumwomba kwenyewe una mashaka. Ndio maana unatumia vitu mbadala vikusaidie kwenye maombi. Yaani maombi yako unaamini Mungu hawezi kusikia. Kwa hiyo unasema jamani, kuna mtu ameomba maombi ameweka kwenye maji. Tunayo. Basi bora mniuzie, maana mimi nikiomba hasikii. Kuona kuhusu unasema baba, mimi nikiomba usikii, lakini kwenye maji nafikiri umo humu ndani humo. Unajua kuna vitu watu wanafanya mpaka shetani anafurahi. Asema mkiendelea na ujinga huu mtanipunguzia kazi. Yaani kuna vitu shetani anashangilia. Asema kabisa muendelee kuamini hivi ili waombaji wapungue, wafungaji wapungue, wenye maombi wapungue. Sasa hivi watu hawataki shida. Akiamka asubuhi hakuna maombi, ni pa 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 safari. Akitaka kusafiri bam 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 safari. Akitaka yani hawana shida. Siku hizi watu wamejipunguzia mzigo. Hata kuombea chakula sema weka Ile chumvi. Hai. Muulize jirani yako, mwenzangu, unaamkaga kuomba usiku siku hizi au tumaji tumekusaidia? Muulize, unaona? Yaani siku hizi shetani amegeuza imani ile ile tuliyotegemea hirizi zamani, siku hizi akatutengenezea hirizi zake. Zile za kwa waganga tumezikataa, sasa ziko hirizi za kwa wachungaji, hirizi za kiroho. Lakini yote hii shetani anatafuta usiwe mwombaji, uendelee kuwa tegemezi, uendelee kutegemea vitu badala ya Yesu. Yaani anatuhamisha pole pole kutoka kumwamini Yesu kuja kuamini vitu. Alafu ukisoma Agano la Kale unasema Waisraeli walichonga ndama, wakaabudu ndama, na wewe nao una kandama kako. Amen. Sisemi Mungu hawezi kutumia vitu, lakini usihamishe imani nzima nzima mpaka mtu anaenda kurudia mroho. Ona unarudi, nimesahau maji, kwa hiyo ngoja nishuke. Kwa hiyo anashuka. Kuna hivi kweli huyo kweli hajategemea hii kama hirizi yake. Hai. Anamfuata mtoto shuleni, mwalimu, mwanangu yuko wapi? Yuko darasani. Mwite. Nini? Aliondoka sijamiminia maji. Yaani mwe mnanielewa, sipingi kwamba Mungu hawezi kutumia maji kukuponya, lakini nachopinga kwamba mpaka imani yako yote unaihamishia hapo, mpaka watoto unawaambia akigusa mtu hii kunyweni maji mengine yote haya yako tofauti. Kwa hiyo yanafichwa. Anaweza kaisahau buku kwenye meza, lakini sio hiyo chupa, imefichwa mahali kama kandama kake. Na wengine mko hapa mnayo, sisemi ukamwage kwa sababu uliyagharamia, yatumie. Lakini nachokitaka hapa, fika mahali ujue nguvu ya jina la Yesu ina mamlaka na unaweza ukatembea nayo popote. Popote unaweza ukaita na ikafanya. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Sema, sasa mchungaji, situpi maji yangu. Sisemi ukatupe, endelea nayo. Lakini ukiona yamechukua nafasi ya maombi, hapo kuna kitu hakiko sawa. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nimepiga picha yako, nimeprint, halafu ndo nalala nayo. Mchungaji, kuna vituko kwa waumini wetu hawa. Yaani hata nalala na picha ya Mgogo. Nikamwambia ili shetani anaiogopa. Nikasema mimi mwenyewe naomba na kufunga, naomba mpaka naacha chakula, alafu unasema picha yangu shetani aogope. Si angeniogopa mwenyewe? Yaani naamuka na usiku kuomba, nakemea mpaka sauti inakuwa kama teja. Natafuta uso wa Mungu, kumbe mwingine umepata kasimpo tu picha ya Mgogo. Unataka kumfanya shetani shemeji yako aogope picha. Yesu mwenyewe ambaye 100% alikuwa Mungu, 100% alikuwa binadamu. Yesu mwenyewe aliyevaa ubinadamu na uungu wake, shetani alimuogopa. Na wengine ndio wameweka picha za yule jamaa, sitaki nifafanue sana, wameziweka ukutani. Hataki hata kuomba, anasema yes, wewe yule mwigizaji. Kipindi cha Yesu hakukuwa na kameramani, hakuna aliyepiga picha ya Yesu. Yule ni mwigizaji, tunamshukuru, ametuletea ujumbe kwa njia ya picha, saluti kwake, lakini sio Yesu. Yaani watu Weka ukutani anasema Bwana Yesu. Mkolombia. Yaani Yesu tunaye kumhubiri hapa ambaye tunasema kiingia ndani yako na change life, humtaki, unakaa na picha ya mwigizaji. Tunakumbuka zamani wakati tunaangalia sana filamu ya Yesu. Unakumbuka sheria tulivyokuwa tunalia. Sisi tulikuwa tunalia sana mikutanoni. Mwenzenu anaigiza anatengeneza hela. Wasema wamempiga. Wamempiga Yesu. Jamani, nimeona kwa macho yangu wakimpiga. Wewe ametengeneza filamu, ameuza kwa mamilioni na mamilioni. Wewe unakuja kulia uwanjani. Unamwacha kufeel maumivu ya Yesu aliyeteswa msalabani. Umpokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, unamkataa. Unatunza mcheza filamu. Yesu Kristo wa Nazareti unamkataa. Wewe unataka kuokoka? Hey, mimi siwezi. Alafu mimi niko na Yesu. Yupi? Sikupandii imani potofu, lakini nataka unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi tusiangalie filamu ile, ni sawa. Amecheza, ametuletea tafasiri ya maandiko katika picha ya muonekano. Amefanya vizuri, ndio maana hata Mungu ameipaka upako. Imeokoa wengi, ingawa yeye amekuja kuokoka baadaye. Lakini nachotaka kusema, tunatamani yani huyo Yesu akikaa ndani yako, akikubadilisha ukawa kiumbe kipya, watakaofaidika na mabadiliko yako ni sisi, kwa sababu tunaishi na wewe. Tunatamani maisha yako yani yatufanye sisi kukaa na wewe, tuenjoy, tufurahie na uwepo wako, tuenjoy uwepo wako. Yani unapokaa na sisi kwenye familia, tuseme Mungu tunakushukuru kutupa kiumbe hiki. Amen. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo wiki hii nitashughulika na wewe. Nitashughulika na wewe ili tabia zako zikichange ukawa mtu sahihi, sisi ndio tufaidi na uwepo wako. Lakini kama mabadiliko hayatatokea, utakao kuwa unatutesa ni sisi. Amen. Ndio maana mtumishi amezungumza hapa habari za maombolezo, kwamba kuna watu wana vilio, Mungu amekuja kutuponya. Alichokuwa anamaanisha mtumishi, hivyo vilio ambavyo watu wanalia, anayewaliza ni nani? Si ni wewe ambaye hujabadilika. Wewe ndio unafanya wenzio wanashindwa kulala. Wewe ndio unafanya watu wanashindwa kula. Wewe ndio unafanya watu wanaongea peke yao barabarani kama vichaa. Unakuta mna mtu vidole vinaenda hivi. Unamuuliza wewe, unajiuliza huyu kavurugwa tayari. Lakini aliyemvuruga ni kiumbe anachokaa nacho nyumbani. Anahesabu kwamba juzi alibeba 2000, juzi kabeba 10,000 yangu, juzi. Tunajua kuna watu tunaishi nao kwenye majumba yetu ni mapiki pocket. Unaelewa pickpocket? Watu wa finga, vidole virefu. Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa juzi juzi huko, nikawauliza wamama, wamama wangapi mna vidole virefu kwenye suruali za waume zenu? Kwenye hiyo semina walinyosha wengi, wakasema mchungaji, tuseme ukweli, mimi nimewahi kuiba kwenye suruali ya mume wangu. Ndio maana nikawaambia wanaume, changamkeni. Ukitoka mahali na pesa, wamama wananusa, wanajua leo karudi na hela. Ukiona anasema uoge, uoge, uende kaoge, nimekuwekea maji tayari ya moto, shituka. Shituka, usibadilishe suruali, nenda nayo. We pasta, kwani nakuharakisha? Kwani nakuchemshie maji wakati hajawahi? Amejua Toka kuuza mahindi, anajua umetoka kuuza ng'ombe, anajua. Kwa hiyo suruali ina hela. Kosa kaoge, yanapoa, kimbia. Badilisha nguo, kaoge. Shituka. Mwambie sibadilishi, nipe taulo. Kwa hiyo utaenda na suruali. Kwani kuna shida gani? Kuna msumari kule nitaning'iniza. Kwa sababu ukiondoka tu kuna tumama tutara. Hakaibi zote. Kwenye 700,000 yako kanatoa laki. Piu. Unafika huko na hesabu. Niziweke sawa. Papa papa 600,000. Mbona nilihesabu 7? Papa papa 6. Unalamba na mate. Papa papa 6. Na tulikubaliana kwenye vikao vyetu vya wanaume sheria na mchungaji. Tulishasema mwanaume ni marufuku kumshika uwizi mke wako. Uliwahi kusikia mwanaume anatangaza kwamba mke wangu mwizi? Tulipeana mikakati, marufuku kumuita mke wako mwizi. Kausha. Tafuta tu staili za kuweka hela. Kwa sababu viumbe hawa ukishasema kulikuwa na 600,000 humo, 700,000. Nimehesabu nimezikuta 6. Utasikia kwa hiyo ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Akisema kwa hiyo useme nitengenezee chai. Ulikuwa unaongea hiyo achana nayo. Nitengenezee chai, fanya hivi, leta story nyingine. Kwa sababu hiyo kwa hiyo itakugharimu. Hiyo kwa hiyo itakusanya nguo, itafunga kwenye mabegi, itaondoka. Anasema kama mimi mwizi upaki. Hasa unajiuliza 100,000. Amenizalia watoto 5, 4. Amenilelea, ameenda leba, amejifungua, amenyonyesha miaka 2.5. Amelea, amewaogesha, amewalisha, amewalaza. Halafu 100,000 ina thamani na watoto 5. Unajisemea tu moyoni, moyo wangu tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana moyo wangu. Hiyo 100,000 nitaipata siku nyingine. Na huyu kiumbe ukimugusa na unakuta yuko pale nje anaosha, anaimba Mungu yu mwema. Yu mwema, maana anabaki na kutupia jicho tu. Hawa wamama, umewahi hujawahi? Umesikia mchungaji? Wamesema wamewahi. Na wanaosema hawajawahi sio kwamba hawajawahi, ila wamejihalalishia suruali zake, kwamba suruali ya mume wangu ni ya kwangu, sisi tuko mwili mmoja, cha kwake changu, cha kwangu cha kwake. Kwa hiyo sikuiba, nilichukua matumizi. Mama, nani aliyekwambia kila hela iliyo kwenye suruali yangu ni ya kwangu? Zingine za michango ya watu, zingine marejesho ya watu, zingine nini, mnatuingiza hasara, lakini utafanyaje? Amen. Haleluya. Piga makofi kwa TANESCO. Shirika sini la kwenu. TANESCO sio yeye. Na mgao wa kwetu. Kwa hiyo hatuchukii wala hatupaniki. Amen. Kuna wimbo mmoja wanaimba wanasiasa. Wanasema hatujiui, hatujinyongi. TANESCO mbele kwa mbele. Haleluya.
Tuendelee tu kuombea uchumi wa nchi yetu. Hii sio sawa. Yaani karne ya miaka hii umeme wa mgao ni kituko kingine cha dunia. Wakati wenzetu huko duniani umeme ukikatika dakika 5 waziri hana kazi. Sisi mnagawana miaka na miaka, alafu tuna amani. Hatuna shida na mtu. Muulize jirani yako, una shida na serikali wewe? Hatuna shida nayo, yani wanatukatia tunasema aya. Wakiuleta tunasema huo. Sisi hatuna shida. Amen. Haleluya. Naomba tusimame. Tusimame. Ukiona mtu hajasimama, huyo ana undugu na TANESCO. Tunasema tufanye nini? Tusimame. Amen. Kuna uwezekano wako wapi? Uwezekano upo? Amen. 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 Kiswahili ni kigumu, wengine kusema tusimame ndio wanaondoka. Jamani, tulia tu kwa dakika chache. Umeme wamerudisha kwa generator. Ndio maana tunasema toa sadaka kama mfadhili wa mkutano, kwa sababu matumizi ni mengi. Amen. Unafikiri lile generator limejazwa Roho Mtakatifu? Limejazwa nini? Petroli. Amen. Ndio maana niliuliza wangapi wana akili, lakini wote tumenyosha. Kwa hiyo kama una akili, toa sadaka kama mfadhili wa nini? Wa mkutano. Na wengine wamekuja kwa kuchelewa, alafu wanasema asante Yesu, nimekuta sadaka tayari. Hiyo sadaka tutaidai baadaye. Lazima uilete. Kwa sababu ukiondoka na ile sadaka uliyokuwa umepanga kutoa, wewe ni mwizi kama wezi wengine. Kwa sababu Mungu alishaipokea huko nyumbani. Amen. Kwa hiyo tufadhili huu mkutano ili hata umeme ukikatika generator liwake. Haleluya. Naomba tulioko mbali tusogee kidogo, tuje karibu karibu hapa. Tuje tuwe karibu na miti hiyo hapa. Chomoka tu kwenye kiti kwa hatua ya imani, sogea hatua kama 5 mbele. Wote tusogee kama hatua 5 mbele. Ili tufanye maombi tumalize. Kesho tutaanza mapema 10:30 nasimama kufundisha. 11:30 tunamaliza, ili tuwe tunawapa muda mnaenda kufunga biashara zenu. Amen. Tunduma ni mji wa biashara, lazima tuende na mji ulivyo. Kwa hiyo saa 10:30 nasimama kufundisha, halafu 11:30 tunamaliza. Robo saa inakutosha kwenda kufunga duka, si ndio wapendwa? Mna amani na hilo? 10:30 tutakuwepo hapa mapema kabisa, saa 8 uimbaji unaendelea. Sogea, sogea kidogo, wengine bado tuko kwenye viti. Chomoka, sogea kidogo mbele ili tufanye maombi haya. Leo tumeweka utangulizi, somo lenyewe tunaanza kesho. Lengo la kuweka utangulizi ni kwamba ujue tutakachokuwa tunafundisha mahali hapa. Tunataka tunyoke na maisha yako yaweze kutengenezwa kwa njia ya mafundisho, ili watu unaoishi nao kwenye familia waenjoy na uwepo wako, uishi maisha matakatifu. Yaani kwa lugha nyingine, tunataka tufundishe faida ya wewe kuokoka, faida ya wewe kumpa Yesu maisha, faida ya wewe kutakaswa, faida ya wewe kuishi maisha mazuri. Watu unaoishi nao watafaidika nini? Ujue kwamba kama unakataa kuokoka, Unakataa kubadilika, usiseme yanawahusu nini. Yanatuhusu kwa sababu unaishi na sisi. Ungekuwa unakaa peke yako tungesema sawa, lakini unaishi na sisi. Kwa ndio maana tunatamani uishi maisha matakatifu ili sisi wenzako utupunguzie, usituingize kwenye kilio alichosema mchungaji. Usifanye nafsi zetu ziiname kama alivyohubiri mtumishi wa Mungu. Yaani ufanye nafsi zetu zichangamke, kwa sababu kama Biblia inasema tukifika mbinguni tutafutwa machozi. Swali, tutafutwa machozi tuliolizwa na nani? Na ng'ombe, na kuku, na nguruwe? Tuliolizwa na nani? Tutafutwa machozi tuliolizwa na wewe ambaye hujabadilika. Na Biblia inasema, tutasema kesho, anasema tusipochoka tutavuna, tusipozimia. Sasa utachokaje bila wachoshaji? Lazima wawepo wanaotuchosha. Utazimiaje bila kupigwa na kitu kizito? Wako watu wanatuzimisha, wanatufanya tukae tusiwe na raha. Umewahi kukutana na mtu anajuta kuoa mke yule? Umewahi kukutana na mtu anajuta kuolewa na yule mwanaume? Uliwahi kukutana na mtu anajuta kuzaa watoto wale? Uliwahi kukutana na mtu anajuta kuwa na jirani yule? Uliwahi kukutana na mtu anajuta kuwa na bosi wa aina ile, kuwa na mfanyakazi wa aina ile? Yaani mtu anajuta kwa sababu mtu aliye naye sio yule wa aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani amechakachua maisha ya watu mpaka watu tunaokaa nao sio wale waliokuwepo ulimwengu wa roho. Kwa ndio maana semina hii inaturudisha, inaturenew. Watu ni wepesi kurenew laini zao, lakini sio maisha yao. Ukimuuliza mtu nenda wapi, kurenew laini, hata kama Kiingereza hajui, lakini kurenew anajua. Unasema kufanya kurenew, nataka kurenew ndio kufanya nini? Yaani kupata nyingine mpya. Kama unajua kuna kurenew laini, ujue kuna kurenew maisha pia. Lazima yawe mapya. Kuna vitu vimepotea, laini yako ya mwanzo imeharibika. Ile laini Mungu aliiweka katika ulimwengu wa roho imeharibika. Tunataka ndani ya wiki hii turenew maisha yako yawe mapya. Uwe Yeremia yule aliyekuweko katika ulimwengu wa roho, aliyekutakasa, aliyekuosha, aliyeweka vipawa ndani yako katika ulimwengu wa roho. Wewe tunayekuona inawezekana ni mwingine kabisa. Tunatamani wiki hii turenew maisha yetu. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unasema, Pastor, ukweli maisha yangu hayako sawa. Unasema ni kweli umelileta somo kwa wakati, hata mimi mwenyewe najijua siko sawa, maisha yangu hayako sawa. Unasema na mimi mwenyewe Yesu akirudi leo siendi, maisha yangu hayajatakaswa, sio yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho. Yaani unasema mimi ni shahidi wa maisha yangu mwenyewe. Naomba pastor niombee. Omba maombi ya utakaso. Yesu anitakase, anirenew niwe mpya. Nataka kurenew maisha yangu leo yawe mapya. Ni kweli niwahi kukata shauri, ni kweli maisha yangu huko nyuma yalikuwa sawa, lakini sasa hayako sawa. Nataka nimrudie Mungu wangu kwa upya. Au hujawahi kabisa kukata shauri, lakini unasema leo nataka ni nani maisha yangu yawe mapya. Na mimi nataka nikuombee, niombe kwa ajili yako hapo ulipo. Wewe unayesema niongoze sala hii ya toba, sala ya utakaso. Unasema pasta, niondoke na maisha mapya. Hili neno limegusa maisha yangu, sijawa yule aliyetarajiwa, maisha yangu hayako sawa. Niombee pasta, omba sala ya toba, nipatane na Mungu wangu.
Kama uko tayari, na niko tayari na mimi kuomba kwa ajili yako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako,